Shika simu mkononi, zama mtandaoni.
Yule msusi yule nikajua kama atafanya kitu ambacho tofauti, lakini naona nywele imekuwa nzuri, imependeza. Alafu na ile na rangi yako hii bana.
Aya, sema naye ile mbwembwe nyingi, maneno mengi kweli tena.
Mbona ulisema wewe pia ndo unapenda kwenda kusuka?
Ah, ila anakera bana,
Kwa vipi ana makelele sana?
bei zake afu sio mwelewa.
Basi tutabadilisha.
Afu hata ile alonitumia ile ya kusikia hata haijatosha, nimejiongeza mimi mwenyewe.
Shilingi ngapi? Jamani usiwaze, nitakutumia nyingine. Sawa mami? Unajua mimi ninavyokupenda wewe tena.
Najua
Kwa hiyo usiwaze, nitakutumia tu hiyo. Alafu mambo mengine pia na zile usema unataka cheni ile vipi? Tunachukua sonara ile kule chini au kuna sonara ambayo unafahamiana naye? Maana mimi naona kama yule sonara atanipiga.
nitakwambia, si unajua sina hata cheni sasa hivi wala pete.
Kwa hiyo usiwaze.
Unaona?
Kwa hiyo usiwaze. Kwa nikupa sasa nikupangilie. Sio tena mimi siwezi kukosea.
Mhm.
Hapa nakuvalisha silver.
Mhm.
Hapa nakuvalisha dhahabu na ile nakuvalisha dhahabu.
Baby, mimi na jambo langu.
Lipi tena mimi?
Unajua mimi hapa mpaka kufikia hapa nishakutana na mwanaume mmoja. Hapo kipindi hicho nilikuwa nimemaliza shule. Kwa hiyo sijakutana na mwanaume mwingine tena. Kwa hiyo nilikuwa naomba yaani mimi na wewe tukutane ile siku ya ndoa, baada ya kufunga ndoa ndo tukutane.
Yaani sema sawa. Moja ni wanawake wachache sana alafu kuangalia kwa jinsi ulivyo mzuri. Unajua watu wengi wanasikia mtu akiwa mzuri anatumika sana. Kwa hiyo nifanya nikupende zaidi. Samahani.
Asante.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kwa hiyo hilo swala limepita, usiwaze sawa. Alafu na jambo jingine, cheni na nini na nguo vitakuja kwa wakati, sawa?
Mm. Lini?
Siku yote tu ukihitaji tutaenda kununua.
Siku yoyote nikisema leo,
Sasa leo si unajua niko busy, nitoka hapa nikafue nikafanya. Si umekataa kuja kufua.
mimi sijakataa, shangazi hawezi kuniruhusu kutoka.
Jamani, kwa hiyo usiwaze, sawa?
Mm.
Kwa hiyo
Maana nikitoka hapa anko atanidunda kweli.
jamani, mbona leo mara tumewahi tu, utawahi kurudi, sawa? Sawa mami, au umekasirika?
Sawa. Amna, mimi sijakasirika, nimefurahi. Maana ni wanaume wachache sana ambao wanakuwa wana uvumilivu wa aina hiyo.
Mimi nimekubali.
Yaani awe na mwanamke amtumii mpaka mwezi wa sita. Ukweli uongo, mimi nimefurahi, nimefurahi sana.
Ya, unajua sababu unakuwa kwangu. Kwa hiyo vitu vingine havihitaji haraka.
Eti eh? Asante.
Kwa hiyo usiwaze, sawa? Kwa hiyo ukiwa tu tayari niambie, nitakuletea hivyo vitu vyote, sawa?
Mm.
Alafu ukitulia kesho kama ukiwa una kazi uje nikukate kucha, sawa mami?
Hai, nikate kucha tena?
Au hutaki?
Hasa mimi nitaishije bila kucha?
Tunapunguza tu kidogo, si unajua tena. Napunguza tu kidogo, una muonekano mzuri.
Zile kama za kwako.
Sawa ni za kwangu.
Kwani hapa sina mwonekano mzuri?
Na muonekano mzuri. Sema zikizidi sana zitakuwa mbaya. Unajua au unakasirika.
Sijakasirika.
Ah, sawa basi kwa hiyo usiwaze. Kesho nitafute afu utawahi, sawa? Fanya hivyo vitu vingine afu na ile lako lomba nitakutumia.
Mhm.
Sawa?
Sasa hivi unaenda?
Nikitoka nitaenda nyumbani. Si nimekwambia na kazi ya kufua.
Kweli?
Sasa mimi nitapitia wapi jamani?
Unafua sasa hivi jioni au unanipanga?
Nafua bwana. Alafu unajua pale ninapokaa mimi kufua usiku ndo raha. Sababu nakuwa mna mambo mengi, kama inakuwa iko free, kwa usiwaze. Ungekuwa hapo ningekwambia ufue mchana.
Eti eh?
Kwa hiyo usiwaze. Sawa? Kwani una ratiba ngumu sana?
Mm?
Una ratiba ngumu saa hizi kwani?
Mm-mm. Sasa hivi sinaenda kupika tu basi.
Sawa sawa. Kwa hiyo sawa basi tukakaa kidogo afu tutaenda au.
Muda umeenda. Mm. Si unamjua anko wangu.
Hawezi ukalipa bwana leo.
Mm. Ana balaa lake.
Kwa hiyo nataka uondoke jamani.
Mm.
Jamani. Haya na mimi niko sana. Sijalizika bwana. Kwa hiyo basi usichelewe kurudi basi unavyoenda. Si unajua tena. Mimi ndo wewe, kwa hiyo usichelewe ukienda fanya hivyo afu ukitulia nitafute basi.
Basi poa, nitakucheki mida ya saa ngapi? Tukishamaliza kula saa 3. Nitakucheki tuongee.
Nitakuwa nimeshamaliza kupika, kufua kila kitu, kwa hiyo usiwaze. Sawa?
Poa.
Kuwa salama basi, sio kaumia. Sawa.
Okay.
Twende nakusindikiza mpaka hapo afu. Au.
Sawa, nisindikize, naogopa.
Yes, action. Oh, nani?
Wow. Mambo.
Poa mtoto mzuri. Mbona umechelewa jamani baby?
Nilikuwa ongea na mjomba pale nyuma.
Kuna jambo gani tena? Mbona sisi unajua tena?
Amna, amenisimamisha mambo ya nyumbani tu.
Nilikwambia uwahi lakini sasa mpaka umeniweka.
Vipi lakini, achana na vipi lakini.
Fresh tu.
Unaendeleaje?
Fresh tu mzima lakini.
Niko poa, mambo mengi.
Nilikumisi nikawa nimekukumbuka. Sijui sijakuona toka jana jamani.
Mwenyewe pia nilikumisi ndio maana nikaja haraka haraka.
Kweli? Nimefurahi kukuona. Sababu toka jana nahisi kama kuna mwaka hivi sijakuona.
Mimi pia.
Lakini nimefurahi sana kwenye moyo wangu nahisi burudani kabisa.
Kweli? Mwaka?
Unajua tena mtoto mzuri. Na liwata nikipenda ndo.
Usiniambie.
Kweli, vipi lakini kwema?
Poa.
Mbona unasemaje?
Safi, mimi mzima.
Wazima home, wa afya, burudani.
Sio wazima.
Anasemaje mdogo wako? Maana naona toka jana alikuwa anakusumbua, vipi tena shida?
Mambo ya kawaida, mambo ya nyumbani.
Alikuwa anaumwa?
No. Mpenzi wangu mimi kiukweli jana nimeenjoy sana.
Niambie baby.
Yaani sijawahi pataga kama ulichonipatia jana.
Umeenjoy nini jamani lakini?
Nimeenjoy tu kwa yote.
Si unajua jamani mtoto mzuri. Kuna tatizo gani kwani? Umeenjoy kama kitu gani?
Hamna tatizo lolote.
Kitu gani ambacho umeenjoy katika siku ya jana?
Nimeenjoy vyote, umenifanyia mambo mazuri kiukweli.
Kweli?
Yeah.
Si unajua mimi the way ninavyokupenda jamani. Mtoto mzuri. Nikikuangalia tabasamu lako nakuwa na enjoy na kuwa na furaha sana moyoni mwangu. Kwa hiyo ni kawaida yangu sana kuwa karibu, kukea.
Kweli.
Kila kitu nahisi ambacho wewe unapasika kuwa kama mtoto wa kike juu yangu mimi. Sidhani kama kuna jambo lingine zaidi ya hicho. Si unajua tu jinsi ambavyo mimi nakupenda.
Baby, mimi nataka tena.
Unataka lini baby?
Muda wote.
Hata leo eh? Nimekuambia kuwa free tu, kuwa huru. Nahisi muda wote nahisi kuwa huru kwa mimi. Kwa sababu hakuna jambo ambalo linaweza likashindikana juu yangu mimi zaidi yako. Kwa sababu si unajua the way mimi ninavyokupenda jamani.
Basi usinipange.
Nisikupange. Yaani wewe kuwa free sana. Si unajua tena.
Kweli.
Sijaoa, sina mke, sina mchumba, sina chochote. Nahisi niko free sana nikiwa na wewe. Si unajua the way ninavyokupenda jamani. Hapo umefanya nini baby?
Wa?
Hapa. Mbona naona kama umevimba vimba hivi? Au umeumia?
Sijaumia.
Lione kwanza.
Sijaumia, yaani sisikii maumivu yote nikiwa naye.
Kweli?
Mi na enjoy, nafurahi nikikuona tu, changanyikiwa.
Kweli? Hivi unanipenda kweli jamani? Kweli?
Nakupenda.
Kweli baby?
Nakupenda kutoka moyoni.
Kabisa.
Kweli.
Kwenye uvungu wa moyo wako.
Yeah.
Kabisa. Ni promise. Niambie basi. Au kwenye ile la kushoto.
Nikupromise nini?
Ni promise chochote sasa kama utanipenda. Kwa sababu unanipenda jamani. Ni promise.
Nakupenda na siwezi kukuacha.
We.
Kweli.
Sio mbaya lakini mwenye nakuamini. Si unajua tena. Na nina imani na wewe pia.
Kweli.
Kwa baby basi mimi nitakufuata baadaye. Na wewe kuna tatizo?
Onda?
Nitakuja kukuchukua baadaye, kuna jamaa wangu nataka nimcheki mara moja.
Utakuja kweli?
Si unajua tena michakato ya mpunga. Kwa nataka nikamfuate mara moja, afu nijue inakuwaje, afu then nitakucheki kwa phone. Nitakuja kukufuata nyumbani kwenu. Au kuna shida wewe?
Hamna shida yoyote.
Basi mimi nitakufuata, ngoja basi nimwahi, afu then nitakucheki kupitia phone nitakapokuwa nakuja. Sawa?
Poa, basi jitahidi.
Basi hamna noma. Au kuna lingine? Nipe tano basi. Maana hata haujachangamka.
Tano, tano. Okay, poa.
Kwa hiyo basi fresh.
Poa.
Nahisi kila kitu kipo. Okay, nitakucheki basi.
Poa.
Hapo haina noma. Ah, mzee baba. Niambie mwanangu.
Heri.
Afadhali nimekuona mwanangu. Vipi harakati?
Kama hivi nashukuru Mungu.
Wapi sasa mwanangu?
Yaani huu mguu nilikuwa napandisha hivi nije niwaangalie.
Ah, we.
Bana, kuna namshukuru Mungu lakini kuna jambo langu la heri moja nilikuwa nataka nije nikushirikishe.
Niambie. Niambie ndugu yangu.
Sababu wewe mimi ni rafiki yangu. Unajua mimi leo tumetoka mbali huko. Mimi saizi Allah amenijalia bana. Nataka kuoa bwana. Na nimempata binti ambaye ametulia.
We. Ndugu yangu live. Ah, wewe noma bwana.
Sasa unajua sijawahi kukosea.
Ah? Mwenye nakuelewa yani.
Sijawahi kukosea kabisa.
Mwamba. Binti gani huyo mpaka?
Binti mmoja ametulia sana anaitwa Cheleko.
Cheleko?
Cheleko, kwani unamjua?
Cheleko siwezi jua kwamba unamzungumzia Cheleko gani. Mzungumzie Cheleko gani?
Yaani msichana mmoja hivi.
Au nipe sifa zake. Anaishi mtaa gani bwana?
Mtaa wa sita naweza kutoka hapa, maana unajua mitaa huku mimi sijui majina.
Sifa zake labda, sifa zake labda.
Ni mrefu. Unajua tena ameumbika yani. Nikisema ameumbika najua unanielewa maana wote yani. Alafu anapenda sana kupendeza.
Ah?
Anafanyia na hii utakuwa ushawahi kuonana naye labda bahati mbaya. Anafanyia pale Jabu Hardware. Jabu Hardware pale Miomboni ndio anakufanyia kazi.
Simkumbuki lakini hongera ndugu yangu. Mimi wewe nakukubali sana ndugu yangu, hongera sana.
Naam bwana, kwa hiyo ujumbe wangu ulikuwa huu ufike kwako.
Lakini una imani utamweza?
Nitamweza. Afu unajua bwana yule binti nilichompendea, unajua nimemshawishi sana tufanye tendo.
Una uhakika?
Na ameniambia nisubirie mpaka miezi 6 nitakapomuoa.
Kwa mwanangu miezi 6? Una uhakika kweli nani ataweza kuvumilia hata kama unaweza kuvumilia?
Idi yule mtu ana maadili, yani nakuapia mimi nitalamba hadi na mchanga.
Ah we.
Yule mtoto lazima avumilie.
Una uhakika yani kwamba kuna usalama kama wote?
Na hili jambo amelitaka yeye.
Kwa hiyo masela hawezi kula kabisa.
Hawawezi kabisa, sababu hili jambo kalitaka yeye. Unajua mimi ningekuwa nimetaka mimi ningekuwa sawa, kalitaka yeye.
Lakini kama anakupenda kwa nini sijui tena malaka.
Unajua hata kimila na desturi ni muhimu pia. Kwa hiyo inapendeza, ndio maana sijalikataa.
Hongera sana ndugu yangu, lakini sio mbaya, tuko pamoja. Si unajua tena.
Ina wewe tena. Sasa mimi nilikuwa naelekea hivi, sababu nilikuwa nakuja hivi.
Tuko pamoja.
Sasa tushuke hivi tukaongea na bi mkubwa kabisa.
Usiwaze ndugu yangu, tuko pamoja.
Hai.
Mimi nitafuatilia, usiwaze. Mimi kila kitu tuko pamoja, kila kitu fresh tu mwanangu.
Lakini mambo yako ya biashara sasa hizi.
Ndio hivi mambo mengine yanaendelea.
Maana nilisikia una safari za Kongo wapi?
Yanaendelea.
Umekuwa mtu mzito.
Ah, vitu vya kawaida hivi ndugu yangu.
Si unajua tena. Maana biashara za sasa hizi.